Huko Tana River ni kwamba kundi la vijana walioacha shule katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, wanashiriki vitendo vya uhalifu na kusababisha ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Viongozi na wakazi sasa wamewataka vijana hao kujiunga na taasisi za mafunzo ya kiufundi ili kupata ujuzi na kuboresha maisha yao.
Ambayo tunaweza waajia vijana ama.
Wakati wa hafla ya uzinduzi wa mafunzo ya ujuzi na taaluma katika kituo cha mafunzo ya kiufundi cha Madogo, naibu gavana wa kaunti ya Tana River Mahadhi Ali Loka aliagiza vikosi vya usalama kukabiliana na kundi hilo, kwani linaathiri vibaya maendeleo katika eneo hilo.
Ongea na vijana yako, hii bodaboda wawache uhalifu naye. Mimi niko tayari, that's why nimepeana hapa 160,000 wakuje wasome training hapo ndani. Umesikia training ni only 3,000 shillings.
Nataka watu wasome, hiyo ndio faida ya vijana wetu, ndio faida ya shule. Na wale wako na fikra, wale vijana wetu ambao wako na fikra ya kwenda kwa mambo ya uharibifu kama kuibia watu vile OCPD alivyosema, tafadhalini wekeni silaha yenu chini.
Mkewe gavana wa kaunti hiyo Zainab Abdullahi pia alitoa wito wa mabadiliko ya fikra na kuwataka wanawake na wasichana wadogo kujiunga na taasisi za mafunzo ya kiufundi ili kupata ujuzi utakaoimarisha kiuchumi na kuwaepusha na hulka ya kuwategemea wanaume kila mara.
Pengine wale wamama watajiunga, wale 10 ya kwanza mimi nitawalipia fees yao ili wajiunge kwa hii shule.
Naibu kamishina wa Bangale Joseph Kipkorir alisema wamewatambua viongozi watatu wa genge hilo na kuwashauri wazazi kuzingatia majukumu yao ya malezi.
MCA Madogo amejaribu kuongea, amejaribu in his capacity hata kulipia hata hao watoto shule. Unasikia hata pesa zingine ziko hapa pending, hakuna mtu anataka kuja kusoma. How do now we expect even as the leaders about tuko tumechaguliwa kama even security officers, how do you want us now to handle this menace?